Yanga Sport Club wanaingia katika mchezo wao na Ihefu leo wakiwa unbeaten mechi 49. Vipi wanaweza wakavunja rekodi hiyo?
Mchezo na matokeo matatu, lolote inaweza katokea.
Ihefu wanaonekana kutokuwa bora msimu huu. Vipi mchezo huu unaweza kuwa rahisi kwa Yanga ili hali kwamba Ihefu watakuwa huko nyumbani?
Kiujumla ni mchezo ambao hautokuwa rahisi, licha ya kwamba Ihefu hawako vizuri msimu huu na licha ya kwamba Yanga na watakuwa ugenini, lakini urahisi wa mchezo hawezi kuwa rahisi kwa sababu Ihefu wanaweza wakaamua kwamba tujitose ndani ya dakika 90, tujitose tofauti na michezo mingine ambayo tumecheza ili tuweze kuhakikisha kwamba Yanga haipati matokeo. Hicho kinawezekana, yani kuamua kuweza kujitoa na kuamua kujipa nguvu ndani ya dakika 90 kwa mchezo mmoja tu na ukatumia nguvu zaidi ya michezo mingine ambayo umecheza. Hicho ni kitu rahisi kama ambacho kinawezekana, na Ihefu wanaweza wakafanya hicho kitu, kwa maana kutokana na ubora wa wachezaji. Kwanza wachezaji wazoefu ambao wameshazoea pressure ya ligi kuu soka Tanzania bara, wamecheza vilabu vya Simba na Yanga, wanajua kabisa ustahimilivu wa kukutana na hizi timu, kwa hiyo hawana pressure.
Kubwa zaidi leo hii tunazungumzia kuelekea katika huo mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mechi ya Ihefu dhidi ya Young Africans. Je, Ihefu anapaswa kufanya nini ili waweze kuvunja hii rekodi?
Moja kwa moja wanapaswa kuingia kwanza kwa kujihami, kwa kuamini kwamba Yanga ni timu kubwa, lakini pia wanapaswa kuwa na nidhamu ya mchezo, kwa maana wasikubali kuruhusu makosa kuweza kufanyika, kwa sababu kama wakifanya makosa mengi aidha katika eneo lao, maana yake itawaondoa mchezoni na kuhakikisha kwamba Yanga ndio ambao wanawini mchezo. Lakini pia wanapaswa kucheza mchezo wa kuhakikisha kwamba wanacheza kwa pamoja, kwa maana wasikubali kuwaruhusu Yanga wacheze zaidi katika eneo lao, wakubali kucheza pamoja as a team. Hicho ndio kitu ambacho kinaweza kupelekea wao kuweza kuwa na mchezo mzuri siku ya leo, kwa maana nategemea katika eneo lao la nyuma wawe na nidhamu, waweke mabeki wanne ambao watahakikisha kwamba wanasimama katika eneo la nyuma, lakini pia wanapopanda basi wasizidi katikati. Wakizidi katikati, manake huku idadi ikiwa ndogo, Yanga anaweza wakapiga mipira mirefu. Ukiangalia wachezaji wao wana uwezo wa kukimbia, kitu ambacho kinaweza kaa hatari. Wachezaji wao wana uwezo wa dribble. Ukiangalia Fiston Mayele ana uwezo mzuri wa dribble, na kitu ambacho kiwa cost Mbeya City, pasi ambazo zilikuwa zinapigwa out pass ambazo zimkuta Fiston Mayele, kasi yake ilikuwa inawashinda mabeki wa Mbeya City na hata mabeki wengine, hiyo kasi imekuwa ikiwashinda. Kwa hiyo kitu ambacho hapaswi kuruhusu mipira kuweza kupita na kumkuta Laiza Fiston Mayele ama Jezi Morocco, ama kama atacheza Tuisila Kisinda kwa upande wa kushoto, ama atacheza Faridi Musa, ama atacheza Aziz Ki.